Kuanza kwa mwaka 2025 ulianza kwa kicheko na sherehe, lakini baadaye ukageuka kuwa mwaka wa kilio kwa tasnia ya burudani na michezo Tanzania. Baadhi ya wasanii wa burudani na michezo waliaga dunia, lakini kazi zao zitabaki kuwa nuru kwa Watanzania. Mapema Aprili, tasnia ya filamu iligubikwa na giza baada ya kumpoteza Hawa Hussein maarufu Karina aliyefariki nchini India. Karina alikuwa video queen wa Oyoyo na nyota wa tamthilia ambaye ameacha pengo la urembo na kipaji chake kiliishia Kisutu, Dar es Salaam. Siku nne baadaye, baba wa urembo Hashim Lundenga alitangulia mbele za haki, mwanzilishi na msimamizi wa Miss Tanzania kwa miongo miwili. Urembo wa nchi yetu ulikuwa na sura yake, sasa sura hiyo imepumzika Kidatu. Muziki wa dansi ulimpoteza fundi wa gitaa Omari Siseme wa Sikinde, na ulimwengu wa tamthilia ukamlilia Kitundu wa Jua Kali. Vipaji vilivyopamba skrini na masikio yetu kwa miaka mingi. Kwenye michezo, wa Tanzania walimfariji nahodha wetu Mbwana Samatta ambaye alimpoteza baba yake mzazi Mzee Ali Samatta, mzizi uliotupa matunda ya soka la kimataifa. Alizikwa Kibiti, lakini alama yake iko uwanjani. Novemba mwaka huu kicheko kilituishia baada ya kusikia MC Pilipili, mchekeshaji na mchungaji shupavu, alitutoka mkoani Dodoma akiwa na miaka 40. Aliyekuwa mwalimu darasani akawa mwalimu wa furaha maishani. Tunamlilia shujaa wa tabasamu. Kutoka kwa majukwaa ya uchekeshaji hadi viwanja vya soka, mwaka 2025 umetufundisha kuwa maisha ni hadithi fupi. Asanteni kwa kutuburudisha, asanteni kwa kutuelimisha. Lala salama, mashujaa wa sanaa.